Namna ambavyo Dajjal ama Masihi Dajjal anajitambulisha kwa mimi ni Mungu na watu wanamwabudu katika kipindi hichi. Bila shaka wapo wengi tu katika Waislamu, wapo wengi sana katika watu wanaoamini kwamba wanangoja Dajjal ajitokeze pale siku pale baina ya Syria na Iraki ndo aje ajitangaze kwamba mimi ndiye Mungu, niabuduni, nyinyi acheni kulala, amkeni. Dajjal kafunguliwa saizi yumo kazini. Kipindi ambacho Dajjal anaeneza fitna zake za kujitangaza, ikiwemo kujitangaza mimi ni Mungu, watu wamwabudu, ni sasa. Watu wanapaswa kuwa na noti moja, kunoti kitu kimoja. Anazungumza Mtume SAW alaihi wasallam, anasema pindi Dajjal atakapojitokeza baina ya Syria na Iraq, milango ya tauba itakuwa imefungwa. Itafungwa kwa nini? Tayari alikwisha kutanguliza fitna zake. Kwa wale ambao hawakuziepuka kabla hajaonekana pale Syria na Iraq, wale ambao hawakuziepuka haitowasaidia tena hata kama wakija nani, yaani akijitokeza pale ni too late tayari. Too late kwa watu. Watu watakuwa hawana cha maana. Utaamini nini kati alishatupa fitna zake ukazivaa? Kwa hivyo Dajjal saizi ndio anaeneza fitna zake za kujitangaza kama mimi ni Mungu na watu wanamkubali. Na hapa leo nakwenda kueleza namna gani anazieneza. Masihi Dajjal yeye ndiye mastermind wa mfumo wa dunia wa sasa, mfumo wa kiutawala wa dunia. Yeye ndiye mastermind wa system ya demokrasia inayotawala dunia kwa sasa, inayoongoza watu kwa sasa, inayowahukumu watu kwa sasa. Ni wazi kwamba demokrasia ni mfumo wa tofauti na ni mfumo wa tunasema ni mfumo wa kipagani, ni mfumo ambao Dajjal ndiye muasisi. Ikumbukwe Mwenyezi Mungu ana mfumo wake wa utawala na viongozi wake aliokuwa akiwaweka humo. Mwenyezi Mungu ana mfumo wake wa kiufalme, na ndio maana tunamuita mfalme. Ili uwe mfalme lazima uwe umetawala. Mungu hajatawala mbinguni tu, mpaka ardhi katawala. Lakini katika ardhi aliwawekaga majini kabla ya watu, lakini majini alikuwa anafanya ufisadi katika ardhi. Akasema nitaumba mimi kiumbe mwingine, mtu mwanadamu aende katika ardhi akawe khalifa, mtawala. Akamteremsha Adam baba yetu alayhi salam katika ardhi, na hapa katika ardhi akaahidi uzao wako na wewe wenyewe ndio mtakuwa watawala. Atakayefikiwa na ukumbusho wangu akaukadhibisha, huyu nitamweka katika jahannam, yeye na ibilisi yaumul qiyama. Watu wanapaswa kufuata ukumbusho wa Mola wao. Katika ardhi ndipo pakapatikanapo khalifa wa kwanza Nabii Daud alayhi salam, aliyetawala dunia kutokea pale Jerusalem. Allah na utawala wake, ambapo ndani yake anaweka sheria na utaratibu wa viumbe wake waishi vipi. Khilafa hii, khilafa, na anayeongoza huitwa khalifa. Kwa hivyo alipoweka huu mfumo, basi Masihi Dajjal baada ya kufunguliwa alipigana vita vingi sana kwa kutumia, wakati huo Dajjal haonekani kwa macho yetu, lakini anawatumia askari wake ambao kwenye Qur'ani wameitwa kwa jina la Yajuja wa Majuj, ambao tulizungumza makao makuu yao ni magharibi. Wamejikita magharibi huko, na saizi wengi wamo katika harakati ya Zionisti, Uzayuni. Kwa hivyo wakaondosha ule mfumo wa utawala, na rasmi mwaka 1924 duniani mfumo wa utawala Mwenyezi Mungu khilafa ukawa haupo tena. Ukazaliwa mfumo katika karne ya 18 kwenda 19, mfumo wa demokrasia, ambao huu mfumo ukaja kuanza kuwaongoza watu, kuwapangia watu utaratibu wa namna ya kuishi, na mpaka leo upo. Ni mfumo ambao unapanga maisha watu waishi vipi katika maeneo na maeneo, kinyume hata na mfumo wa Mwenyezi Mungu. Kwa ni wazi kwamba yule ambaye yuko radhi nao katika nafsi yake, roho yake, ana furaha nao, huyu anamwabudu Dajjal Kuabudu, ndugu zangu, ni neno lenye maana ya kutumikia. Kutumikia ndo kuabudu. Allah aliposema sikuumba binadamu na majini ila waniabudu, alikuwa anamaanisha, hakuwa na maana wewe kuswali tu. Wengi wanajua kuabudu ni kwenda kuswali. Alikuwa na kusudio, sikuumba watu na majini ila wanitumikie mimi kwa kila kitu. Kunitumikia mimi kwa kila kitu, sio tu kuswali shekhe. Everything. Mfumo wako wa elimu utokane na Allah, mfumo wako wa ibada utokane na Allah, mfumo wako wa sheria utokane na Allah, mfumo wako wa kila kitu shekhe, chakula utokane na Allah. Huku ndo kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hasa katika mfumo wa Dajjal umeondoa hayo. Leo yeye ndiye anayepanga. Na wale Waislamu wote ambao duniani nzima na wazungumzia, walio radhi mpaka wengine wanagombania madaraka katika ule mfumo wa demokrasia, hawa wanamwabudu Masihi Dajjal. Mtume alipofuatwa na wapagani wa Kikureishi na Mayahudi, Mtume alikuwa anawasomea aya moja katika Qur'ani. Alipofika kwa sehemu Mtume anasoma anasema, au ahlul kitabi wamewafanya wanawazuoni wao na makuhani wao kuwa ndio marabi, ndio miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Wale wapagani akamwambia, wewe Muhammad, wewe mtume, wewe unasema sisi tumewafanya wanawazuoni wetu na makuhani kuwa ndio marabi, una ushahidi gani wewe? Sisi mbona tujawafanya kuwa marabi? Mtume akamwambia, sikieni, hao wanawazuoni wenu nyinyi hawa waharamishieni Allah aliyokuhalalishieni, hawa wahalalishieni Allah aliyokuharamisheni. Wakasema wanafanya, basi huko ndiko kuwafanya kwenu marabi. Mwanazuoni alikuwa anahalalisha ambapo Allah kaharamisha, alikuwa anaharamisha ambapo Allah kahalalisha pia. Huyu mwanazuoni Mayahudi wanaambiwa huko ndiko kuwafanya kwenu wale wanazuoni miungu. Kitu kikisimama kikawa kina uwezo wa kuhalalisha ambapo Mungu ameharamisha na kuharamisha ambapo Mungu amehalalisha, hichi kimejipa sifa ya Mungu. Firauni laanatullahi alayhi alikuwa na yeye anasimama anasema, ana rabbukum, mimi ni Mola wenu mlezi, mimi ni Mola wenu mlezi. A'udhu billah, mimi ni Mola wenu mlezi. Firauni huyu anasimama anaongea, mimi ni Mola wenu mlezi. Kwa kuwa alikuwa anasimamia maisha ya watu, anawapangia sheria, anapangia utaratibu wa kula, kusoma na kila kitu. Hasa leo katika kipindi hichi huwezi kuona mtu anasimama anasema mimi ni Mungu. Hauwezi kumuona huyo mtu. Na mimi nafikiri nyinyi mashahidi, huwezi kumuona. Ila watu wanatengeneza mfumo utakaosimama na kujitangaza mimi ni Mungu. Hawawezi kuona isipokuwa wenye macho, na hawawezi kuelewa isipokuwa wale wenye akili. Kipindi hichi kilichosimamishwa ndio hii demokrasia, ndio inajinadi mimi ni Mungu. Kwa mtu ambaye ana akili ndiye atakayetathmini ajue nani kaileta, ni Dajjali. Kwa hiyo Dajjali anajitangaza mimi ni Mungu kupitia ule mfumo. Kwa hiyo mwisho wa siku, yeyote ambaye yuko radhi nao, anaopenda katika nafsi yake, ameukubali, anaofurahia, huyu anamwabudu Dajjal. Kashakubali Dajjali ni Mungu, hivyo anamtumikia. Masihi Dajjal hakuishia kwenye mfumo wa utawala tu. Masihi Dajjal ametengeneza system ya elimu, ambapo leo ndani ya mfumo huo wa secular education, philosophical knowledge, elimu ya kufikiria. Watu kabla ya karne ya 15 kwenda karne ya 16, watu walikuwa na mfumo wa elimu ambao ulikuwa unatokana na system ya asili, natural education system, ambapo watu walikuwa wanasoma. Wengi katika wasomi wa Kiislamu walikuwa wanasoma vitabu vya Mungu, ndio vyanzo vyao vya kupata elimu, na wengine huko walikuwa hawaamini katika Mungu walikuwa na system zao za kusoma, ikiwemo kufuata waliotangulia, wanawapa elimu ya mazingira, dunia, ndio kila kitu kilikuwa kiko huko. Lakini leo kuna mfumo wa secular philosophical knowledge, elimu ambayo, system ambayo inakufundisha wewe kufikiria mwenyewe. Yaani mnaingiziwa vitu, yani uwe ni mtu wewe mwenyewe kujifikiria, ufikirie tu, yani utafakari, haina source.
Elimu ambao kupitia hiyo elimu imewatoa vijana wengi wa Kiislamu kwenye mfumo wao wa dini ya Kiislamu, hawana kitu kichwani leo. Wengine haya tunaoongea hapo wanaona ni mageni, na kati Mtume ameongea miaka zaidi ya 10 na miaka zaidi ya 23 anazungumza ya mambo, kaongea mpaka basi, ila wengine wanaona haya mambo ni mageni tunayoongea sisi hapa leo. Ni kwa kuwa akili zao zimeganda, hawajaruhusu ubongo kutafakari, hawajaruhusu ubongo kufikiria. Wanaambiwa nyinyi msitumie akili yenu katika dini, hasa akili mkaitumia wapi? Mmoja anasema wewe unatumia akili yako katika dini, wewe unataka nitumie nini? Leta ya kwako nitumie basi. Allah anasema ya ulil albab, enyi wenye akili. Wenye akili kwa nini? Wenye akili wanatafakari, wenye akili wanafikiria. Allah anawapenda ulil albab, wale wenye akili. Akili kufikiri ndo kazi yake. Wewe unasema usitumie akili yako katika dini, tutumie akili ya nani sasa? Baadhi ya ulama tunaowaamini, wengine washafariki. Kuna mambo yanatokea leo hawayaoni. Tutachukua nini? Tutayaacha kwa kuwa hawakuyasema? Lazima tutafakari, tujue Qur'ani inasema nini kuhusiana na hayo mambo. Hatuwezi kusubiri marehemu aje atuambie haya mambo yana maana gani. Hawezi kufanya hivyo. Yeye aliishi katika wakati wake. Allah anasema katika Qur'ani, katika Suratul Baqara, wao ni watu waliokwisha kupita, wana vitendo vyao, wala nyinyi hamtoulizwa juu ya yale ambayo wao waliyatenda. Nyinyi mna vya kwenu, mfanye vya kwenu. Kwa hivyo Dajjal kaunda system ya education system ambayo kupitia kwayo watu wengine washaacha hata elimu ya dini, saizi hawaielewi kabisa, wamezama duniani kumwabudu Dajjal. Dajjal kaita Allah ana mfumo wake kautoa, utaratibu wake kautoa kwenye swala la mavazi. Watu wavae vizuri, watu wajistiri, wasionyeshe maumbile yao ya uchi. Leo watu wanavaa kama wako uchi, wanawake wanavaa nguo za kama wako uchi, wanaume wanavaa hereni. Allah ameharamisha ushoga, wanaume leo wanakuwa mashoga. Huko ndo kumwabudu Dajjal na kumfanya Dajjal ni Mungu. Allah katoa utaratibu wa mfumo wa chakula. Jamani, vyakula hivi mnavyokula kuna 1, 2, 3. Utaratibu wangu ni huu, ni huu na huu. Hichi cha halali, hichi haramu, hichi acheni. Masihi Dajjal yeye kaanzisha mfumo wake wa system ya vyakula. Leo watu wanakula haramu, ndani yake amekuja kuruhusu watu wale, nyie kuleni kitimoto tu, kitimoto kinaruhusiwa. Haitaka ndugu zangu wa Kristo mnisamee, kuna watu wanaipaga jina wanasema mbuzi Katoliki. Sasa hizi ndio jina la mjini. Sasa kuleni hicho, msijali, kuleni. Kwanza kwenye Qur'ani kwenye Allah anasema ukipata na dharura kula. Oh, wewe kula tu. Watu wanakula hivyo. Kumwabudu Dajjal ndio huko. Kwa kama unafikiri kuna siku wewe Dajjal atakuja kwako akwambie mimi ni Mungu, uenda ukaingia mpaka kaburini wewe, mpaka babu yako, mpaka mjukuu wako, mpaka mtoto wako wa saizi huyo ule naye akazaa na aliyemzaa akazaa na aliyemzaa akazaa na aliyemzaa akazaa, na hutoona tena. Hakuna kitu kama hicho. Leo vinasimama vitu ambavyo Dajjal kavitengeneza vinavyowaambia watu kwamba huyu mimi ni Mungu. Sehemu Mtume anasema atakapokuwepo Dajjali atatengeneza, atakuwa anatembea mtaani anapiga ngoma, atakuwa anatembea na ngoma anayoipiga. Ile ngoma anavyoipiga itakuwa wanaoishangilia na kuicheza ni wanawake. Wapo Waislamu wanaamini Dajjal atakuja na ngoma na kweli ataliweka hapa alipige pige mbamba ngamba ngamba. Tuamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufahamisha kwamba wakati huu wa Masihi Dajjal atakuwa anaanzisha siku zote, anayepiga ngoma ndiye anakuwa mwanzo wa lile biti la ngoma. Kwa hiyo tunafahamishwa Dajjal kipindi hichi ataunda mfumo ambao huo mfumo watakaoshadadia watakuwa ni wanawake, watakaounga mkono watakuwa ni wanawake, watakaofurahia huo mfumo ni wanawake. Huo mfumo ni mfumo gani? Hivi miaka ya 95, 2000 mpaka 2010 hapa kuna movement imeenezwa kwa kasi kubwa sana. Movement ya revolution, sio mapinduzi ya kifikra kwa wanawake, Women's Revolution.
Feminist revolution. Hii imekuja kuleta mapinduzi. Mapinduzi kivipi? Ili kipinduliwe, ili kutokea mapinduzi, lazima kuwe kuna kilichokuwepo kabla, kikapinduliwa ili kimekuja kipya. Kilichopinduliwa ni kipi? Ni utaratibu wa maisha kwa wanawake. Utaratibu wa maisha kwa wanawake ulikuwa ni upi? Mungu hakutaka wanawake wateseke. Allah hakutaka wanawake wateseke. Wanawake walikuwa ni wanaishi nyumbani. Waliobahatika kuolewa waliishi kwa waume zao nyumbani. Waliokuwa hawajaolewa walikuwa wakiishi chini ya viongozi wao, wazee wao, wa viongozi wao kiufupi. Chini ya viongozi wao walikuwa wakitulia nyumbani wanawake. Adabu ilikuwa ni kubwa, malezi kwa watoto ilikuwa ni mazuri kwa sababu mama ametulia nyumbani. Wanawake hawajaumbiwa kuhifadhi vitu vingi akilini, walikuwa wanahurumiwa na Mwenyezi Mungu. Mazingira ya mwanamke nje ni magumu kuliko ndani, kwa sababu anatakiwa atoke nje amevaa majuba akajistiri sana, yani kidogo kionekana ni uso na viganja, kitu ambacho ni kigumu wakati mwingine. Kwa mwanamke alikuwa anakaa nyumbani, mume akitoka kenda sokoni ananunua vitu. Miaka ya nyuma huko maeneo ya pwani ya Dar es Salaam palikuwa panauzwa baskeli zenye vikapu mbele pale. Baskeli pale mbele na ina kikapu. Kikapu hichi kikapu cha baskeli mnavijua. Lakini leo viko wapi hivi baskeli? Tena ndo kwanza Tanga kule leo baskeli zimegeuzwa ni boda boda. Watu hawana tena habari za kuendea wanawake sokoni wala wapi. Wanawake nenda Zanzibar huko. Pale Malindi pale ukienda pale wanawake hivi wamejaa, kama hawana waume, kama hawana viongozi. Wanawake maeneo ya sokoni leo top. Hasa mapinduzi hayo ndio yalileta hili, kumtoa mwanamke ndani aende nje, ajione kwamba nikikaa ndani sina maana, sina thamani. Leo kupitia ajenda hii wanawake wengi wameunga mkono, na Dajjal akawaletea siku yao maalum ya kusherehekea siku ya kina mama duniani. Kwa hivyo leo mapinduzi hayo yamefanyika, wanawake wengi sana wametoka majumbani, wametoka wameenda masokoni kufanya biashara, wapo kibao nje leo, na ndio sababu maadili hayapo tena majumbani, kwa sababu mama ndiye kiongozi, mama ndiye mwalimu wa mtoto wako. Hasa mama leo ametoka nyumbani, wewe umetoka nyumbani, nani ataweza kumpa mtoto yule malezi? Mama anatakiwa kuwa na msaidizi wako kukulelea watoto. Mama ndio anaweza akalea watoto. Hasa wewe umechoka, akili imechoka, wife kachoka, akili imechoka, nani atakayeweza kulea watoto? Mwisho siku leo watoto wanaachiwa mouse girl au mouse boy, kaini naye. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa maana ya Mtume kwamba Dajjal atakuwa na ngoma ataipiga, watu wataicheza, watakuicheza wengi ni wanawake, japo wanaume pia nao leo wamechezewa na Dajjal vile vile kwa kusahau majukumu yao. Wewe ushapewa jukumu, wewe familia yako isimamie, iangalie, hakisha mkeo ana uwezo wa kula na kula na kuvaa, asitoke nyumbani. Huyo mwanamke mweke nyumbani, ndio mahala pake. Dume zima umekaa hapo umejitunisha na shika stiku na kula mwana sambusa, mwanamke wako ametoka ameenda soko, mwanamke wako ametoka anauza matunda njiani, mwanamke wako ametoka anafanya kadha wa kadha wa kadha. Wewe hizo kazi huwezi kufanya. Dume zima unakaa vijiwe vya kahawa, unakunywa kahawa, unapiga kahawa, unakaa vijiwe vya mpira, unapiga story. Stupid brainwash. Unakaa sehemu hizo unapiga tu story, huna cha maana, upo upo tu. Mkeo hujui anafanya kazi gani, wewe nani anasaidiaga sana, anasaidia sana, shenzi kabisa wewe. Mwanaume unapaswa kuwa kisimamizi, mwongozi wa mkeo, familia yako. Wanawake kupitia waume zao pindi tu walipokubali kuolewa tayari washafanya baia, kiapo. Jukumu kubwa au kazi ngumu ipo kwetu sisi wanaume. Mwanaume kiapo anakwenda kufanya kwa amiri, ambaye huyo huyo amiri saizi hayupo. Madhara ya kuto kufanya kiapo, Mtume anasema Muislamu anayekufa aliyekuwa hayupo chini ya kiapo cha khalifa, cha kiongozi, anakufa kifo cha kipagani. Na huo ndio sisi zama hizi. Kwa hivyo ndugu zangu, leo kwa ufupi niishie hapa, kwa niliokuwa nimeongea na tosha. Kipindi hichi Masihi Dajjal anajitangaza kuwa yeye ni Mungu kupitia system alizoziweka kupitia system ambazo kazitengeneza.
System za utawala. Wako Waislamu leo huambii kitu, ndio kwanza wanatafuta nyadhifa za kugombea humo, wanapenda kuliko hata kumpenda kwao Mwenyezi Mungu. Watu wanamwabudu Dajjal. Huko mbeleni inshallah tutakuja kuzungumzia namna gani Masihi Dajjal anafufua watu na namna gani Masihi Dajjal anaamrisha anga inyeshe mvua na mvua inanyesha. Allah atujalie pesi tuweze kukutana na vipindi vijavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.